Au kuchukiana kwa sababu ya tofauti zao hizo ni mambo mageni kabisa kwao Watanzania. Nafurahi kwamba hata pale waliposhawishiwa wengi wao walikataa na waliunga mkono kwa wingi sana juhudi za kutafuta suluhu. Mheshimiwa Spika, bila shaka sote tunaikumbuka hali tete ya kisiasa na kiusalama iliyokuwepo Zanzibar katika miaka ya hivi karibuni. Tangu mwaka 1995 Zanzibar haijawa na utulivu. Katika hotuba yangu ya tarehe 30 Disemba mwaka 2005 nilielezea kusononeshwa kwangu na hali hiyo na kuahidi kwamba nikuahidi kushirikiana na viongozi wa kisiasa wa pande zote mbili zinazohasimiana kwa nia ya kutafuta ufumbuzi wa tatizo hilo. Nafurahi kwamba ahadi hiyo imetimia. Zanzibar sasa ni shwari. Zanzibar sasa watu wanaishi kindugu. Serikali ya Umoja wa Kitaifa imeundwa na hasama zimeisha. Napenda kutumia nafasi hii kuwapongeza kwa dhati kabisa Rais mstaafu wa Zanzibar Mheshimiwa Aman Abeid Karume na Katibu Mkuu wa Chama cha Wananchi CUF Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad. Nafurahi amejumuika nasi siku ya leo, ambaye sasa ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Na washukuru na kuwapongeza kwa uongozi wao thabiti, kwanza kwa upeo wao wa kuona mbali, pili kwa uongozi wao thabiti uliowezesha kupatikana maridhiano ya kisiasa yaliyomaliza mzozo visiwani. Nawapongeza sana wananchi wa Unguja na Pemba kwa kuwaunga mkono viongozi wao hao. Ilipoitishwa ile kura ya maoni, wangekataa kuwaunga mkono, wangeikataa, lakini ikapita kwa kishindo. Ndugu zangu, Zanzibar sasa ni nzuri kwa kila mtu kuishi. Mheshimiwa Spika, kwa mara nyingine tena nampongeza Dr. Ali Mohamed Shein kwa kuchaguliwa kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Nampongeza Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad kwa kuteuliwa kuwa makamu wa kwanza wa rais na Mheshimiwa Balozi Seif Ali Idi kwa kuwa makamu wa pili wa rais. Seif Daba. Anasema Seif squared. Hey. Halafu uzuri wenyewe bwana, hawa watu wote walisoma boarding school pamoja, walikuwa wamelala pamoja kwenye mabweni huko. Halafu coincidence nyingine pia na makamu wa rais Dr. Mohamed Gharib Bilal, wote walikuwa wakati mmoja huo walikuwa wanalala wote kwenye shule. Ndio maana katika mazingira hayo uhasama uliokuwepo kwa kweli ulikuwa hauna maelezo, na ndio maana hapakuwa na ugumu wa kupata ufumbuzi, na baada ya ufumbuzi kupatikana mambo kama vile hapajawahi kuwa na tatizo. Hakuna lisilowezekana. Mheshimiwa Spika, kwa mara nyingine, kwa upande wa Tanzania bara, uchaguzi mwaka huu umeacha nyufa ya hatari ya mgawanyiko wa kidini.
ambao hatuna budi tuchukue hatua za haraka kuziba nyufa hizo. Vinginevyo hatuna nchi, vinginevyo hatuna taifa. Tutafanana kama walivyo wengine tu, na nyufa ya ubaguzi wa kidini ni hatari zaidi. Nawahakikishia utayari wangu wa kushirikiana na wanasiasa wenzangu, kushirikiana na viongozi wa dini, kushirikiana na viongozi wa kijamii kulitafutia ufumbuzi swala hili. Si vyema na sio busara kuliacha likaota mizizi na kulimong'onyoa taifa letu. Naomba wenzangu mkubali tushirikiane kuinusuru nchi yetu. Mheshimiwa Spika, katika miaka 5 iliyopita tumefanikiwa kuimarisha usalama wa raia. Kama mjuavyo, tulianza kazi wakati nchi iko katika wimbi kubwa la ujambazi. Ujambazi ambao ulionekana kama vile umeshindikana. Niliahidi kwamba hatutawaacha majambazi watambe. Nashukuru kwamba jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi na vyombo vingine vya usalama nchini limefanikiwa kudhibiti ujambazi. Uhalifu huo bado upo, lakini upo kwa kiwango cha kudhibitika. Katika miaka 5 ijayo tutaendeleza marudufu jitihada za kupambana na uhalifu huu na uhalifu wa aina nyingine zozote hapa nchini. Niruhusuni nitoe pongezi za dhati kwa jeshi la polisi chini ya uongozi wa Inspekta Jenerali Said Mwema kwa kazi kubwa na nzuri wanaendelea kufanya. Wananchi wanajisikia kuwa salama. Tutaendelea kuliimarisha jeshi letu hili kwa kuwapatia zana na vifaa vya kisasa vya kufanyia kazi, pamoja na kuboresha maslahi na mazingira ya kufanyia kazi na makazi ya maafisa na askari wetu. Tumeanza kazi hiyo, wenyewe wanajua, tutaiendeleza kwa ari zaidi, nguvu zaidi na kasi zaidi katika miaka 5. Mheshimiwa Spika, miaka 5 iliyopita ilikuwa migumu sana kwa kazi ya kujenga uchumi wa nchi yetu na kupunguza umaskini. Uchumi wetu ulipata misukosuko mikubwa, ikiwemo ukame mkubwa uliokausha mazao mashambani na kusababisha njaa kubwa na kuifanya serikali ilishe watu 3,776,000. Ukame huo pia ulikausha maji katika mabwawa yote ya kuzalisha umeme, hakuna hata mmoja ambao alikukauka, na kusababisha upungufu mkubwa sana wa umeme. Kwa ajili hiyo, uzalishaji viwandani na utoaji huduma maofisini na kwenye sehemu nyingine za huduma muhimu kwa maisha wa Tanzania nao uliathirika vibaya. Mwaka 2007 kukakumbwa na tatizo kubwa la kupanda sana kwa bei za mafuta, ambayo bei ambayo haijawahi kutokea kabisa. Pipa la mafuta ilifikia dola 147 kutoka dola 35. Lakini pia ukapanda sana bei za vyakula duniani. Kwa pale tulipokuwa na upungufu, ukiagiza chakula kutoka nje, mzigo mkubwa sana. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, mwaka 2008 2009 kukaja tatizo la kuyumba kwa mfumo wa fedha wa kimataifa iliyozua tatizo kubwa zaidi la kudorora kwa uchumi wa dunia ambao kuliathiri nyanja zote za uchumi wa nchi yetu. Hakuna nyanja haikuguswa. Matokeo ya misukosuko hiyo ni kudumaa kwa uwekezaji nchini. Wako walikuwa na dhamira ya kuwekeza wakaahirisha, wengine wameanza kurudi, wengine hawakurudi kabisa. Kudorora kwa shughuli za uzalishaji, kuzorota kwa biashara, kupungua kwa shughuli za utalii, Kupanda sana kwa mfumuko wa bei, kupungua kwa bei za kwa mauzo yetu nje na bei za mazao pia yetu zilishuka. Mapato yetu ya fedha za kigeni kwa ajili hiyo na mapato ya serikali yakapungua. Lakini kwa ujumla yote ni kwamba kasi ya ukuaji wa uchumi ilishuka chini kuliko vile ambavyo tulikuwa tumetarajia. Matarajio yetu ni kwamba sasa mwaka huu tungekuwa tunaingia sasa tunaelekea kwenye 10% ya kukua kwa uchumi. Tulipotegemea tufike 8% tukaishia kufika kwenye 6%. Tulilazimika kufanya kazi ya ziada kuzuia uchumi wetu usiporomoke. Na nafurahi kwamba juhudi zetu hizo zilifanikiwa. Mnakumbuka tulikuja hapa kutoa taarifa hapa ya mpango maalum wa kunusuru uchumi, tukatumia trilioni 1.7 ya fedha zetu ambazo hatukuzipanga kwa ajili ya shughuli hizo, zilikuwa zifanye kazi nyingine, tukazielekeza katika kunusuru uchumi wetu. Lakini nafurahi kwamba juhudi zetu hizo zote zilifanikiwa. Hivi sasa uchumi wetu umerejea kuwa tulivu tena, kasi ya ukuaji ni nzuri. Mara ya mwisho, taarifa ya mwisho ni kwamba sasa uchumi unakuwa kwa 7.1%. Lakini ndio mwaka ambao tutegemea kwamba sasa tungekuwa tunaanza kukua kwa 10%. Mfumuko wa bei umeshuka sana. Mwaka 2009 mfumuko wa bei ulifikia 12.1%. Hivi sasa mfumuko wa bei ni 4.2%. Watalii wameongezeka, shughuli za viwanda na biashara zinarejea katika hali yake ya zamani. Tunategemea mambo kuwa mazuri zaidi katika miaka 5 inayokuja. Labda, nasema labda, kutokea misukosuko mingine ambayo hatuwezi kuitabiri sasa. Nasema ni kwamba tutaendeleza juhudi hizo zetu hizo za kukuza uchumi ili uchumi wetu uzidi kutengemaa. Mheshimiwa Spika, pamoja na changamoto hizo, juhudi kubwa tulizielekeza katika kuendeleza sekta ya kilimo, ufugaji, uvuvi, viwanda na madini. Mafanikio ya kutia moyo yalipatikana, na dhamira yetu ya kuyadumisha na kupata ufanisi zaidi miaka 5 ni dhamira yetu kuyadumisha na kupata ufanisi zaidi katika miaka 5 ijayo. Kwa upande wa kilimo na mifugo au ufugaji, tulianzisha programu kubwa ya kuendeleza sekta hizo. Baadaye mwaka 2009 kwa kushirikiana na sekta binafsi tukatengeneza mkakati ulioitwa Kilimo Kwanza ili kuongeza kasi na ufanisi wa utekelezaji wa malengo yetu hayo. Matunda ya juhudi zetu hizo yameanza kuonekana.